Kwanza mechi ngumu kabisa ambayo ni ya kwanza kuweka ugumu na kutupa stress sana ilikuwa ni mechi na Azam. Mechi ya kwanza tuliocheza na Azam. Ugumu wake ni kwamba tunakwenda kukutana na mtu ambaye huwa anaashiria kutaka ubingwa. Huwa ana viashiria vya kutaka ubingwa. Mwanzoni anaanzaga akiwa serious kidogo. Akasema huyu mtu yuko serious, ana wachezaji. Kwa tukajikuta tupo kwenye hayo mapambano ya hiyo mechi. Lakini tulivyompiga Azam bao mbili, sio tu kumpiga, tumempiga bao mbili na tumedominate mpira kwa kiwango kikubwa. Kwa pale ikatupa picha kwamba of course mechi itupa stress sana, lakini baadaye ikatupa picha kwamba okay, kumbe inawezekana. Mechi nyingine ngumu kabisa ambayo ilitupa stress sana na ikatupa maandalizi mengi ni ya Coastal Union ambayo tulicheza Tanga. Kwa sababu ndio ilikuwa turning point. Wakiwa na historia ya kutufunga mwaka jana, wakiwa wa kwanza kutufunga, alafu wakatutibulia mipango mingi na tukasambaratika. Wakiwa wanajiamini sana safari kwamba wanaweza wakatufunga pia, wakatibua rekodi yetu. Tukiingia pale tukiamini kwamba uwanja wao huwa ni mgumu sana, inawezekana tukipapatua sana sare, lakini tunawezaje kuwafunga? Tukajiamini kwamba tunakwenda kuwafunga, tukaweka mipango yetu vizuri, kwa maana ya ndani ya uwanja kikosi kikawa kiko sawa sawa, nje ya uwanja tukahakikisha kwamba kama kuna mianya yoyote ambayo ilifanya msimu uliopita tukapoteza, basi tunaidhibiti. Kwa tukadhibiti. Na tuliposhinda ile mechi, nadhani unaona mambo mengi yakapinduka. Tukaenda kumfunga Polisi, tukaendelea kufunga kupata matokeo mazuri mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hizo mechi mbili zilitupa stress sana mwanzoni. Lakini kwa matukio kama matukio ya msimu huu ambayo kwa kweli mimi yanifanya nisiusahau msimu, ni tukio ambalo lilitokea Sumbawanga tulipokwenda kucheza na Tanzania Prisons. Katika mazingira ambayo hutarajii, mnafungwa goli, alafu tunafadhaishwa na maneno, yani kwanza kabla ya mechi mnafadhaishwa na maneno ya kocha wa mpira. Anazungumza mambo ya hovyo juu ya timu yenu, anazungumza vitu vya ajabu ambavyo sio vya kiuana michezo kwa kweli. Kwa kocha, quality ya kocha wa mpira, kocha wa ligi kuu, hatumtarajii awe wa design hiyo. Kwa hiyo ile tukio linifadhaisha sana. Kocha anazungumza maneno ya hovyo against team pinzani, against wachezaji wa timu pinzani, maneno yasiyokuwa ya kiungwana. Alafu mnaingia uwanjani dakika kadhaa wanapata goli. Unaelewa? Alafu baadaye mnakwenda mnashinda ule mchezo. Alafu analopewa tena mic azungumze, pia anazungumza vitu ambavyo si vya kiwana michezo. Lile tukio lilinisikitisha sana. Ndio maana watu wanasema mimi nilimshambulia yule kocha. Sikumshambulia yule kocha. Nilimwambia exactly ambacho kinapaswa kumtokea kama mwalimu wa mpira. Ajifunze kuwa na kauli nzuri na kuheshimu wapinzani. Ndicho kilichotokea. Amefungwa mfululizo kwa sababu alikuwa haheshimu, hana heshima kwenye mpira wa miguu, na matokeo yake amefukuzwa kazi.
Sawa sawa, tuondoke huko sasa, turudi katika zile malangati za usajili. Hassan Bumbuli, zipo taarifa, maneno mengi, lakini issue hii nikiacha itakuwa ni sijatenda haki ya Bernard Morrison ambaye anahusishwa kurejea Yanga. Amedai barua kule ili aweze kuwa huru, lakini anahusishwa kurejea Yanga. Tuthibitishie, ni kweli Bernard Morrison anarudi Yanga?
Ni kweli anahusishwa kurejea Yanga. Waandishi wa habari wanamuhusisha sana, wadau wengine wa mpira kweli kabisa wanamuhusisha kurejea Yanga. Lakini swala yeye kurejea Yanga, tusubiri dirisha la usajili lifunguliwe, tusubiri dirisha la usajili lifungwe, tusubiri kwa nani na nani wameingia. Akiwa ni mmoja wao, haitakuwa siri, tutamtangaza na watu watajua.
Lakini wapo wachezaji wengine ambao wanasema kwamba Hawakuhusishwa na upande wa pili kwa sababu nyinyi mmewapata. Mfano mdogo ni Aziz Ki, nimeona wanasema hakuwahi kutakiwa huko. Sio mchezaji akisajiliwa Yanga basi anahusishwa na Simba. Hii pia unatuwekaje Hassan Bumbuli?
Kwani anayewahusisha wachezaji na Yanga na Simba ni nani? Ni nyinyi waandishi, sio? Mimi ninachoweza kukwambia ni kwamba Aziz Ki tulimuona katika mechi ambazo alicheza na ASEC Mimosas, akicheza na Simba. Kwenye media tunasema kitu prominence. Sawa? Ameonekana kwa sababu alikuwa maarufu. Lakini sisi watu wa media pia tunasema kuna kitu kinaitwa proximity. Tunafuatilia kitu ambacho kina ukaribu na sisi. Tulikuwa tunaangalia mechi za Simba na timu zingine kwa sababu Simba ni timu ya Tanzania. Sio? Na tukamuona yule anacheza. Hatukuweza kufuatilia mechi ya ASEC Mimosas na Gendarmerie. Hatuwezi kufuatilia kwa sababu sio watu wanaotuhusu, sio watu wa Tanzania. Lakini mechi ile kwamba wamekuja hapa uwanja wa Benjamin Mkapa tumemuona Aziz Ki ni mzuri. Umeona? Baadaye tukamwona tena ameenda kucheza kule, amewapiga piga tobo wa mabeki wa Simba, amefyatua mikwaju pale kipa wao hivi hola, tukaona huyu jamani mzuri. Kwa sisi tumemuona akiwa anacheza mechi zao, tukasema ni mzuri. Kwa hiyo wao kama walianza kumtaka shauri yao, hawakumtaka shauri yao. Swala la msingi ni kwamba sisi tupo on top of that race ya kumchukua Aziz Ki.
Shukrani sana.
Tumemaliza.
Labda kwa kipi cha kuongezea chochote kile kumalizia.
Mashabiki wa Yanga karibuni. Jumapili kila kitu hapa. Tunafunga mataa, tumeshaambia mpaka watu wa nani wanajua kwamba nchi iko salama, imetulia kabisa. Jumapili tuna jambo letu wananchi, tunapita mitaani na kombe letu. Baada ya hapo mambo yanakwenda. Kwa hiyo wananchi wakaribie, wawe na amani. Na hata wale ambao sio wananchi wa upande mwingine waje tu washuhudie tunavyolipitisha kombe, watupigie makofi, sio dhambi kushangilia. Lakini wakiwa na hasira wakae tu nyumbani wapumzike, wataangalia kwenye TV kwa sababu naamini hata nyinyi Mtita mtawaonyesha kwamba namna gani Yanga wamepokea kombe lao.
Shukrani sana. Okay, asante.